Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla ni kuhusiana na klabu ya soka ya Biashara United kushindwa kusafiri kuelekea Libya kwa mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli ya nchini Libya, ambapo mchezo huo ulipangwa kuchezeka Oktoba 23 majira ya saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kutokea katika nchi ya Tanzania wenyewe wanajiita wanajeshi wa mpakani, baada ya kupata ushindi katika mechi ya kwanza, ushindi wa goli 2-0 dhidi ya kikosi cha Al Ahly Tripoli. Kikosi hiko kimekishindwa kusafiri kuelekea katika nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo ule wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Sasa unavyoambiwa, mara baada ya kikosi hiko kushindwa kusafiri, tunajua shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ndilo linalosimamia mashindano hayo makubwa ya Champions League, yani CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika. Unaambiwa kikosi cha timu ya soka ya Biashara kimeweza kupigwa faini kubwa kwa kushindwa kusafiri kuelekea katika nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Unaambiwa Biashara United wameweza kukumbana na rungu zito. Tukiongea rungu, basi wameweza kukumbana na faini ya shilingi milioni 46 za Kitanzania, ambapo fedha hizi kwa dola ni sawa sawa na dola 20,000 kwa kushindwa kusafiri kuelekea katika nchi ya Misri, katika nchi ya Libya. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kimeweza kufungiwa kuto kushiriki mashindano haya makubwa ya CAF Champions League kwa mwaka miwili. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ni rungu zito ambalo Biashara United wameweza kukumbana nalo baada ya kushindwa kusafiri katika nchi ya Libya. Tunajua mtu ukipata nafasi inabidi uitetee, na Simba ndiyo waliosababisha timu hizi zote kwenda kushiriki mashindano makubwa. Tuliweza kushuhudia kwa upande mwingine Azam Football Club wao waliweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Misri, lakini bahati haikuwa kwao siku ya jana, wakaweza kupoteza goli 1-0 na kutupwa nje ya mashindano hayo makubwa ya CAF Champions League, huku kikosi cha Yanga Sports Club na wao waliweza kutolewa mapema tu na kikosi cha River United. Kwa upande mwingine tukashuhudia kikosi cha timu ya soka ya Biashara kiliweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza, ambapo mchezo huo walicheza kucheza na moja ya kikosi kikubwa sana na wakapata ushindi kule katika nchi ya Tanzania na katika nchi ya Somalia. Lakini kwa upande mwingine wakapangiwa raundi ya pili kucheza na kikosi cha Al Ahly Tripoli ya Libya, na mchezo wa kwanza wakacheza Dar es Salaam, Biashara akafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0, lakini baada ya kupata ushindi huo siku ya jana wakashindwa kuelekea katika nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Hili ni pigo kubwa kwa nchi ya Tanzania kwa sababu ukiangalia taswira na picha ya picha, ukivuta picha, basi nchi ya Tanzania inakuwa imeingia dosari ama imeingia doa kutokana na Biashara kushindwa kusafiri kuelekea katika nchi ya Libya. Hebu dondosha maoni yako kutokana na klabu ya soka ya Biashara United kushindwa kusafiri kuelekea katika nchi ya Libya kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Kwa upande wako una nini mtazamo wako? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.